Tuko katika utekelezaji wa ilani kama kawaida ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya inafanya kazi ya kukagua miradi yake na kuangalia utekelezaji wa ilani na jinsi unaofanyika. Na leo tuko hapa kwenye kata ya Muganza kuangalia kituo cha afya ili kuweza kuangalia uboreshaji na mambo yanayoendelea katika kufanikisha au kukamilisha kwa jengo hili. Kwa kipekee niwapongeze sana wasimamiaji na serikali yetu kwa namna moja ya kusimamia kwa hatua hizo zilizofikia. Katika ujenzi wote lazima mapungufu yanajitokeza. Naamini kwa yale mapungufu yaliyojitokeza watayasimamia vizuri na kuyaboresha ipasavyo. Mimi niwapongeze sana na niseme tu kwa maendeleo makubwa ya kufanikiwa kwa hospitali hii, kituo hiki cha afya, naamini kitasaidia kata ya Muganza, kata ya Bongela, kata ya Kigongo na kata zingine zilizokuwepo mbali na hata nje ya wilaya ya Chato kuweza kupata huduma kubwa katika hospitali hii. Naamini tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa ili huduma iwasogelee wananchi.
Naitwa Leonard Sospita Ngasa, mimi ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Chato. Nyuma yangu ni uwanja wa mpira wa miguu ambao pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia michezo, na tunapozungumzia michezo tunawagusa hasa vijana, na ndio wadau wakubwa ama wachezaji na wapenzi wa michezo duniani kote. Sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili jambo haijaliacha nyuma. Sasa leo tumekuja hapa kukagua utekelezaji wa ilani hii hasa katika swala la michezo. Tunafurahi sana tunavyoona maendeleo makubwa katika swala hili la michezo. Kwa kweli sisi tunaipongeza serikali ya CCM na tunapongeza sana watendaji na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya Chato. Tunaona mambo na ilani inatafsirika kwa vitendo. Swala hili binafsi kama mwenyekiti wa vijana ninatoa mwito kwa vijana, kwa sababu muda si mrefu tutaanza kutumia hapa ya taifa, tunaweza tukapata wachezaji kutoka wilaya Chato. Yote hii inaweza ikaamshwa, hali hii inaweza ikaamshwa kwa sababu ya uwepo wa uwanja huu, lakini pia watu watapata burudani ndani ya wilaya ya Chato. Watu wilaya ya Chato wanapenda sana mpira wa miguu. Sasa kupitia uwanja huu watu tutapata burudani, lakini pia tutaona mechi kubwa kubwa zikichezwa ndani ya wilaya ya Chato. Kama mnavyojua, tutaona Simba, Yanga, Mtibwa, hata jirani zetu Kagera Sugar watakuja hapa. Kitakachowaleta ni kwa sababu CCM ilani yake inatekelezeka ya michezo, na hasa wilaya ya Chato kwa kupata uwanja huu wa mipira wa miguu.
Hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu swala la mikopo kwa kina mama, kwa vijana, kwa walemavu limo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ninyi ni miongoni mwa watu wachache ndani ya wilaya hii, kwa sababu vikundi viko vingi, lakini ninyi mmebahatika, mmepata mikopo ya awali. Naomba sana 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 mtunze heshima hiyo. Hakikisheni vikundi vinaendelea kuimarika, vinaendelea kuwa na umoja, vinaendelea kuwa na usikivu na kurudisha pesa kwa muda mwafaka kwa ajili ya wengine kukopa na pengine kujijengea umaarufu kwamba sasa ninyi ni waaminifu. Na sasa tunachokifanya katika makundi yote matatu, kundi la kina mama, kundi la vijana na kundi la walemavu, tunafanya ushindani tuone ni nani atakayekuwa wa kwanza. Nina uhakika akina mama mtakuwa wa kwanza, sio kweli? Mtafanya hivyo na kweli mtakuwa miongoni. Basi niwaombe sana, hakikisheni kwamba mnajitahidi kwa ajili ya kurudisha fedha mnazokopa. Najua kiasi ni kidogo, lakini kadiri tunavyoenda mbele ya safari kiwango kitazidi kuongezwa kulingana na jinsi ambavyo mnajitokeza kwa ajili ya kurudisha mikopo ili na wengine waweze kupata. Nina uhakika halmashauri yetu sikivu kadri itakavyokuwa inapata mapato yake, na tumesema kila baada ya kipindi fulani lazima pesa hizi za kina mama na za vijana na za walemavu zitoke. Bora hata madiwani wakose mishahara au wakose posho zao, lakini tuhakikishe haya makundi, kwa sababu ndio makundi muhimu ndani ya jamii na ndiyo yanaendeleza miradi ndani ya vijiji vyetu, ndani ya kata zetu.
La kwanza niendelee kuwapongeza halmashauri kwa juhudi kubwa wanazozifanya kuhakikisha wilaya yetu ya Chato tunapambana na vile vitu ambavyo muhimu kwa mahitaji ya wananchi, hususani ni shule, hususani ni madarasa, kwa maana ya madarasa na vile vile ujenzi wa vyoo, lakini vile vile zahanati kwa ajili ya afya kwa binadamu, kwa wananchi wetu. Lakini vile vile kwa namna moja ama nyingine kuangalia vikundi vya mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu. Tunashukuru sana kwa sababu halmashauri yetu kwa sasa ina uwezo wa kuwakopesha vijana, Wanawake na walemavu, kwa maana ya fedha za ukopaji zipo na tumehakikishiwa kwamba vikundi vinaendelea kukopa na vile bado havijapata uwezo wa elimu ya kukopa vitapewa mikopo. Tuwapongeze sana halmashauri kwa kazi hiyo. Lakini vile vile tuangalie miradi. Tumeitembelea miradi ambayo imeonyesha kwa kiwango inaonekana kwamba usimamizi wa maeneo ya madarasa kwa maana ya shule, lakini usimamizi wa vituo vya afya kwa maana zahanati imekaa vizuri, imependeza sana. Lakini sana sana ule mradi wa Muganza, mradi wa Muganza tumegundua pale yako mambo ambayo za kisiasa zinataka kuingiliwa na wanasiasa katika eneo la kuleta maisha ya binadamu. Kama sisi Chama cha Mapinduzi tumeona bora twende tukafanye kikao pale, kukutana na WODC, lakini vile kukutana na kamati ya siasa pamoja na halmashauri kuu ya CCM ili kuweza kuzungumza mustakabali mzima wa mahitaji ya wananchi pale. Tunahitaji wananchi waendelee kujitolea kuhakikisha maendeleo yapatikane kwa huduma za binadamu. Maeneo yale ni mahitaji ya wananchi, si mahitaji ya kiongozi, ni mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo tukifanikiwa ile hospitali ikawa, zahanati ile ikawa imekamilika, tunapata faida kubwa kwamba huduma za wananchi zitakuwa karibu, kwa maana ya hata watu wa Muleba wanaweza kuja kutibiwa pale Muganza. Maana kata zingine za Kigongo, Ichwakima, Nyamilembe watakuja pale kutibiwa kwa pamoja. Lakini niseme tu kwamba juhudi hizi tunazo sisi watu wa CCM, kwa maana viongozi wa CCM, kuhamasisha wananchi, wanachama wetu waweze kwenda kujitolea kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo. Tuishukuru serikali kuu imesaidia, ina wadau mbalimbali wamesaidia, lakini vile vile na halmashauri yetu imesaidia kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika ile hospitali ya zahanati yetu ya wilaya ya kata ya pale Muganza. Niendelee kutoa pongezi, na ziara hii tumepata ufumbuzi wa kujua baadhi ya mambo, lakini tunategemea tutatoa ushauri katika vikao vya kamati ya siasa kuhakikisha kwamba tunaishauri halmashauri yetu nini kifanyike.